Clemence, mbona sikuelewi? Unajua mimi kuwa sikuelewi kabisa.
Sasa unielewi nini labda?
Clemence, sikuelewi kwa sababu unajua hali yangu. Unajua hali yangu, then upokei simu, utume message. Sawa, upokei simu, utume message. Ushindwe hata kunijulia hali.
Hata kama sijibu message zako wala sipokei simu zako, ndaongea nini na wewe?
Kwa nini unaniuliza utaongea nini na mimi? Ina maana wewe hujui cha kuongea na mimi?
Wewe wakati nishakwambia.
Ushaniambia nini?
Okay, mimi nishakwambia sipo tayari kulea hiyo mimba. Elewa hilo. Sipo tayari kulea mtoto kwa sasa hivi.
And then what?
Bado mimi ni kijana mdogo na wazazi wananitegemea nyumbani. Sasa unapoanza kuniambia habari za mimba sasa hivi sikuelewi. Kabla nikwambia tutoe, lakini hukunielewa. Ukawa kichwa maji, hutaka kunielewa kabisa.
Mungu wangu. Nikawa kichwa maji kwa sababu ya wewe ujauzito. Kama ulijua kuna ujauzito, kwa nini usingetumia kinga? Na kama unajijua haupo tayari kulea mtoto.
Wewe ndio unatakiwa utambue kwamba mimi nitumie kinga. Kwa sababu ulikuwa unajua kabisa uko kwenye siku zako, ulijitegesha mwenyewe ukaingia kingi. So
Clemence, hivi yote hayo unaongea mwenyewe? Clemence, tuache utani, tuache masiara. Okay, fine. Mimi tayari ni mjamzito. Na wazazi wako wanaelewa hilo?
Wazazi wangu waelewe kitu gani kwanza? Niwaambie nini kwanza mimi? Na wananielewa kabisa mimi ni mtoto tegemezi na bado mimi bado kijana mdogo.
Okay, sawa, umekataa mimba yangu. Na msichana ule naye.
She's my girlfriend.
Na mimi nilikuwa ni nani mpaka nikaweza kubeba ujauzito wako?
Sasa umesahau mimi na wewe tulikuwa na nani?
Na hebu basi tuache masiara. Tuongee ile ambalo lipo. Mimi tayari ni mjamzito.
Okay, mimi nishakwambia sipo tayari kulea hiyo mimba. Sasa nikwambie kitu kimoja Linda. Nishakwambia toka muda.
No.
Kama unahitaji kulea hiyo mimba, lea. Kama unahitaji kuzaa, kama unataka kutoa, nifuate mimi hapa.
Naomba nikwambie kitu. Nisikilize. Naomba unisikilize. Sio kwamba nashindwa kumlea mtoto wangu. Natafuta haki ya mwanangu.
Okay, kama nilivyokuambia sipo tayari. Elewa hilo.
Na upo tayari kufanya nini?
Okay, mimi niko tayari kuendelea kutafuta maisha yangu. Bado muda wa kuzaa mtoto mimi bado.
Clemence, nakwambia kitu kimoja. Hautakuja nione tena kwenye maisha yako. Wala nikuuliza kuhusu mtoto wala hii mimba. Endelea kuwa na maisha yako.
Sawa. Na sitaki hata hicho kiumbe kinitambue kwamba mimi ndio baba yake. Sitaki kabisa.
Siwezi kumnyima haki mwanangu. Hata kufahamu tu, lakini utabaki kwa baba jina, sio baba mlezi wa mtoto wangu.
Okay, asante. Asante kwa mahubiri yako yote haya. Nashukuru.
Kwa mimi Clemence nakuhubiria. Clemence, naomba basi yaishe tuongee.
Okay. Mimi na wewe tumeshamaliza kuongea baby.
No, Clemence, usinifanyie hivyo. Clemence, Clemence.